Ni watumishi wa Mungu hapa wanaendelea na programu ya kueneza injili kwa watu ambao ni waraibu. Bwana Yesu asifiwe. Waraibu wale wanaotumia madawa ya kulevya, walioathirika na uvutaji bangi na nini na sigara na utumiaji wa pombe, ambao wamekusha kuwa kama wamekuwa addicted kwenye vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni kama watu ambao waliotengwa, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameachilia maono hapa. Iko kamati na wako watumishi na wainjilisti wanaoshughulika na jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu leo wanakutana nao watu hao, wamewakusanya kutoka maeneo mbalimbali, wanakutana nao ili kuendelea kuwasaidia na kueneza habari njema kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo shughuli hiyo inafanyika mchana huu tunapozungumza. Kwa hiyo natamani kwa dakika angalau mbili tatu tu, hebu sema neno kwa ajili ya watu hao. Ni moja ya kundi ambalo ni kama limetengwa, limekaa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kundi lililosahaulika, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameanza kutengeneza mlango, watu hao wanaanza kufikiwa taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaamini na kuwa na imani kwamba saa chache za mbeleni, siku chache za mbeleni, watakuwepo hapa wakimshuhudia Mungu jinsi alivyowatoa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Ni fahari iliyoje tunakaa hapa, anainuka mtu anasema nilihubiriwa injili kutokea hapa, nilikuwa mtu fulani, nilikuwa mtumiaji wa madawa, nilikuwa kahaba, nilikuwa nani, lakini Yesu amenikuta huko na amenileta hapa. Ni neema kubwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja aseme neno kwa ajili yao. Kuna jambo hilo linaendelea mchana huu. Tamka kitu kwa ajili ya watu hawa. Mungu awatumie watumishi wake. Ni kama mara ya kwanza kwetu hapa kufanya jambo hilo. Kwa mwambie Mungu awatumie watumishi wake, lifanyike jambo. Wale watu watakapomaliza makutano hayo wasije wakaondoka bure, kiwe kimepandwa kitu ndani yao kitakachokuwa kinawasemesha. Iwe ni chakula watakachokula, iwe ni maji watakayokunywa, iwe ni neno litakaloachiliwa, iwe ni maongezi yatakayofanyika, iwe ni mahali watakapokaa, ipandwe mbegu njema ndani ya mioyo yao. Haleluya. Kila mmoja aende kwa Bwana kwa ajili ya ombi hilo. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasogea mbele zako e Bwana mchana wa leo. Tunawaleta watumishi wako ambao Mungu umeweka mzigo ndani yao kwa ajili ya kuwafikia watu ambao wameathirika na matumizi ya madawa ya kulevya. Mungu, asante kwa ajili ya maono yako, asante kwa ajili ya hayo maono, asante kwa ajili ya huo msukumo ulioachilia ndani yao. Nao e Bwana wameitikia wito na sauti yako, wamechukua hatua ili kuwafuata watu hawa Mungu, katika jina la Yesu. Na leo ni siku njema walioifanya e Bwana ya kuwakusanya watu hawa ambao ni kama jamii imewatenga, imewakatia tamaa, jamii imewaacha kabisa, wamesahaulika. Lakini kwa neema yako e Bwana umeachilia msukumo wako ndani ya watumishi wako, nao wamewaendea watu hao mahali waliko na kuwakusanya pamoja ili kuwaeleza habari njema sawa sawa na wewe Mungu ulivyowajalia. Tunawaombea neema yako ikawe juu yao, tunawaombea neema yako ikawe juu yao, ili watakaposimama, ili watakapokuwa wanazungumza na watu hao e Bwana Mungu, Roho wako Mtakatifu akaongee mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watumishi wako wasiende peke yao, watumishi wako wasiende peke yao, bali Mungu uende nao. Roho Mtakatifu, tumia vinywa vyao, wapake mafuta ya kukubalika, wapake mafuta ya kifalme, wapake mafuta ya utiisho wako, ili watu wale watakapofikiwa wapate kutii na kugeuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawaombea e Bwana, maneno yatakayotoka kwenye vinywa vya watumishi wako yawe ni maneno yaliyo hai, yawe ni maneno ambayo ni roho kamili itakayoingia ndani yao na kuwageuza mioyo yao ili wakugeukie wewe e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo ikawe ya tofauti, ikawe ya kihistoria kwa watu hao, ikawe ya tofauti, ikawe ya kihistoria kwa watu hao. He Mungu, usinyamaze wala usiache watu wale wakaondoka bure, bali Roho Mtakatifu ukaachilie uweza wako na nguvu zako na hofu yako ikamate mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. He Bwana uliye hai, ninaomba Roho Mtakatifu akawatumia watumishi wako kunena na watu hao ambao wameathirika na matumizi ya madawa ya kulevya, wameathirika na matumizi ya madawa ya Kulevya, wamesaulika na kutengwa, wameachwa peke yao, lakini kwa neema yako e Bwana ukawageuze mioyo yao ili wapate kukurudia wewe, ili watoke kwenye hali ya kukataliwa, kwenye hali ya kutengwa, waje kwenye maisha ya kukubalika kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawaombea e Bwana, tunawaombea e Bwana, ikiwa ni kwa mazungumzo, ikiwa ni kwa chakula, ikiwa ni kwa kinywaji, ikiwa ni kwa namna yoyote itakayofanyika, watu wale e Bwana wapate kugeuzwa mioyo yao, wageuzwe nia zao, wageuzwe fikra zao, wakugeukie wewe Mungu uliye hai, ili e Bwana ufalme wako uendelee kuenezwa kote duniani kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wala usiwaache peke yao, bali Roho Mtakatifu ukahusike, ukawatengeneze na kuwaimarisha, wageuze kuwatoa kwenye hatari na katika mikono ya shetani. Wape neema watumishi wako e Bwana, orobosaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako wa kuokoa ukanyoshe juu ya watu wale, mkono wako wa kuokoa ukanyoshe juu ya watu wale e Bwana, ili wageuzwe e Bwana, watoke kwenye mashimo ya matumizi ya madawa, watoke kwenye mashimo ya uraibu, wakugeukie wewe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako iwazukie, neema yako iwazukie, neema yako e Bwana na nuru ya uso wako iwazukie, wageuzwe mioyo yao, wageuzwe nia zao, wageuzwe fikra zao, wageuzwe mwenendo wao, wakugeukie wewe e Bwana. Upako wako, utiisho wako na mafuta yako yaende na watumishi wako ambao e Bwana wamewafuata watu wao e Mungu, katika jina la Yesu, kama ambavyo Kristo uliacha mbingu ukatufuata e Bwana tuliokuwa katika giza na ukatuokoa ukatuleta, ndivyo ambavyo watumishi wako wamekwenda huko ili kuwaleta hao ambao wameibiwa na kufichwa katika mashimo. Neema yako e Bwana iende nao, wapake mafuta, wape utiisho, wape nguvu, wape kibali ndani yao cha kusikilizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa hautawaacha, asante kwa kuwa hautawapungukia, asante kwa kuwa hautawanyamazia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tunaomba na kuachilia mikononi mwako tukiwa na imani ya kwamba kugeuka lazima wageuke kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. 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 Mchapie Bwana makofi na vigeregere. Amen. Chukua nafasi yako ukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mko vizuri kabisa? Mmekula au mna njaa? Amina. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena neema ya siku ya leo. Tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo tangu wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema udhihirisho wa mtu wa ndani. Tumetoka mbali kidogo, naona kuna sura mpya hapa, lakini tunazungumza kwa habari ya nafasi, uwezo, mamlaka na nguvu ambazo Mungu ameweka ndani ya watu wake, lakini ni kama hauonekani. Kwa hiyo lengo la fundisho hili na maombi haya ni kukupa ufahamu na uelewa ili kujua wewe ni nani na kukusaidia kukupa mpenyo wa kuuendea nafasi yako ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Wale waliokuwepo tangu wiki jana watakuwa wanakumbuka tumeanza mbali sana, tukianza kuzungumza wewe ni nani, umetoka wapi, asili yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nguvu zako ulizonazo ni nini? Tulitoka kwenye mjadala wa wiki iliyopita ambao ulikuwa unauliza kati yako na malaika nani ana nguvu, nani ana uwezo, nani ana mamlaka. Tulitokea huko. Lengo letu ni kumtafuta huyu mtu ni nani, wewe ni nani, nafasi yako ni ipi, nguvu zako ni zipi, unaweza kufanya yapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukapita huko kwa neema ya Mungu, tukaendelea kujifunza na kuona kwamba mwanadamu au mtu Wewe hapo ulipo mko wawili. Kuna wewe tunayekuona nje, lakini kuna yule wa ndani ambaye ni roho. Na huyu wa nje na wa ndani wameumbwa tofauti kwa nyakati tofauti na majira tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa ndani ameumbwa kutoka ndani ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yako imeumbwa kutoka kwa Mungu mwenyewe, yaani ulitoka ndani ya Mungu ukatoka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mtu wa nje ambaye ni huyu mwanadamu, huu mwili wako umeumbwa kutoka katika ardhi kwa kufinyangwa katika mikono ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo mko wawili. Sasa anayetakiwa kuishi ni yule wa ndani. Huyo wa ndani kapewa kila kitu, asili yake ni ya mbinguni, ametoka kutoka mbinguni. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu kwamba palitokea mtu kutoka mbinguni ametumwa na Mungu. Jina lake ni nani? Yohana. Je, Yohana alishuka kutoka mbinguni pa? Hapana. Yohana alizaliwa kutoka kwenye tumbo la Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Lakini Biblia inatuambia huyu alitumwa na Mungu kutoka wapi? Mbinguni. Ni yupi? Anazungumza kwa habari ya huyu wa ndani ambaye huyo amebeba hatima ya kila kitu kwenye ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na tukapita huko tukaona kwamba Mungu anasema kwenye neno lake, anamwambia Yeremia, kabla wewe sijakuumba katika tumbo la mama yako, kabla sijakuweka huko, mimi Mungu nilikujua. Kwa hiyo Mungu alikujulia wapi? Ina maana kabla wewe hujaishi duniani kuna mahali ulikuwa unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kabla wewe haujaishi duniani kuna mahali ulikuwa unaishi. Kwa sababu kama anasema kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako, kabla sijakuweka, kumbe Mungu alimuweka Yeremia, alimuumba Yeremia kwenye tumbo la mama yake. Alitokea wapi? Kuna mahali alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kila aliyeko hapa haujaanza kuishi duniani. Yaani ile unazaliwa baada ya miezi 9 sio mwanzo wa maisha yako. Kuna mahali ulikuwa unaishi ukaja kuishi tena hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule ulikokuwa unaishi huu mwili haukuwepo. Kule ipo roho ndio inaishi kule. Sasa ulimwengu na dunia ambao Mungu ameitengeneza, roho haiwezi kasustain ikaishi ikaenenda ikafanya kwa namna hiyo. Ndio maana Mungu akatengeneza mwili ili akuweke ndani yake. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umewekwa ndani ya mwili, na mwili wako umetoka wapi? Mwili wa kwanza Mungu aliufinyanga kutoka katika madongo, lakini mwili wa pili unatengenezwa ndani ya tumbo la mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa huo mwili ukitengenezwa, ndio Mungu anaachilia roho, anaweka ndani yake, unaishi, unakuwa nafsi hai. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambayo wewe upo, kuna namna ambavyo wewe ulivyo ambavyo si kama dunia inavyokuona au kukutazama. Kuna namna ambavyo wewe uko si kama ulimwengu unavyokuona. Na hiyo namna sio ya kawaida, sio namna ya kawaida, ni namna ya ajabu, ni namna ya ajabu. Changamoto tuliyokutana nayo ni kwamba mwili huu ambao ulimkataa Mungu ukamtii shetani. Kwa maana hiyo watu tunaishi kwa kuyaona yale yaliyoko hapa duniani na mengi ya shetani. Kwa maana hiyo ni ngumu sana kuona ile eternity life, ile maisha ya umilele wa kiungu ambao tumetoka nao mbinguni. Kwa watu wengi wanaishi wanatazama, anajiona hali anayokutana nayo, mazingira anayokutana nayo, hofu, taabu, misukosuko, mikimbizano ya hapa na pale.
Anaamua kunyosha mikono. Wewe sio wa namna hiyo. Watu wanakutana na mafundisho ambayo sio kabisa, yanamfanya mtu ajione anajitazama kwa namna ambayo ni mnyonge kupitiliza. Hata ukimwambia mtu wewe unaweza, aamini, kwa sababu ya vitu alivyopewa, mazingira aliyokutana nayo, hali anayokutana nayo, mahali anakopita, ile hali yake na uungu ulioko ndani yake unapoteana, wakati mbingu zinakutambua wewe kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu zinakutambua kama Mungu. Mtoto wa mwanadamu ni mwanadamu, mtoto wa Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Mtoto wa mwanadamu ni mwanadamu, mtoto wa Mungu ni Mungu. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Ukiona mwanadamu kazaa nyoka, haya ni maajabu, na hakuna atakayekubali. Maana tunasema limetokea jambo la ajabu ambalo sio la kawaida, kwa sababu halipo katika utaratibu, na maana yake hapo kuna kitu kimefanyika ambacho sio chenyewe. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu anasema kwenye kitabu cha Zaburi kwamba 82, ninyi ndiyo miungu na wana wa Mungu aliye juu. Hii dunia aliyepewa aitawale na kuimiliki ni mwanadamu, wala sio shetani. Mwanadamu alipodanganywa kwa maarifa na nini, akapoteza, akampa Ibilisi. Kwa Ibilisi akageuka akawa mungu wa hii dunia. Unaporudi ndani ya Kristo, maana yake unatakiwa kusimama imara ili urejeshe nafasi yako. Kwa nini? Kwa sababu umeshapewa nguvu na mamlaka ya Mungu ya kuipambania nafasi yako na ikarudi. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali uliko, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye jamii yako, shetani hatakiwi kuitwa Mungu wa mahali hapo. Wewe unapaswa kuwa Mungu wa mahali hapo, kwa sababu is a representative of God kingdom, ni mwakilishi wa ufalme wa mbinguni. Umewekwa hapo uwakilishe mbingu. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukafika mahali ukakubali kuwa na mafundisho ya kinyonge kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako. Watu wengi na hii inatokana pia na watu kukosa maarifa. Neno la Mungu hili limeandikwa katika hali ambayo ili ulielewe unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ukilisoma tu hivi unasoma unaondoka, huwezi ukaelewa kitu, utapoteana. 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 Biblia inasema kwamba sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Hiyo sentence hiyo maana yake inasema unapoitafsiri moja hamna mkamilifu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu for you to be perfect, ili uwe mkamilifu lazima ukuwe hakuna dhambi ndani yako, ndio unafanya kuwa mkamilifu. Lakini Mungu anasema tangu zamani za kale, akasema alikuwepo mtu mwaminifu mkamilifu mbele za Bwana, alikuwa anaitwa Ayubu. Alikuwa mkamilifu, mtu ambaye ndani yake hakukuwa na hila wala nini. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mafundisho unapokea nini ndani yako? Wewe umetoka mbali, wala haujatokea hapa. Umetokea somewhere, na huko ulikotoka una neema ya ajabu ambayo umeambatana nao ndani yako. Una nguvu, una uwezo wa ajabu ambao umeambatana ndani yako, ambao sio wa kawaida. Ni uwezo na mamlaka ambayo shetani hawezi kukushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo nikakueleza unahitaji kufanya vitu kadhaa ambavyo vinatusaidia wewe mwenyewe, wewe ambaye unanisikiliza, ili utokeze katika uhalisia wako, uyaishi maisha ya mbinguni hapa duniani. Na nikakwambia ili uyaishi maisha ya mbinguni hapa duniani, au adhirike yule mtu wa ndani, ule ufahari yako, enzi yako, baraka zako, ukuu wako, unahitaji kupigana. Kuna mapambano hapa mbele yaliyopo ili uinuke, na yako ya namna nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa muondoe shetani ili ukae Na bahati nzuri tulio nayo, tunapigana na mtu ambaye amekwisha kushindwa. Kwa hiyo nikasema sentensi moja wiki jana kwamba hatushindani na shetani, bali hatushindani na shetani ili kwenda kutafuta ushindi, tunaenda kudhihirisha ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Hatushindani ili kutafuta ushindi, ushindi tunao. Tunachokifanya ni kudhihirisha ushindi, kwa sababu mwana wa Mungu anaposimama akaamua kusimama imara, hawezi kushindwa, hawezi kuzuilika mahali popote pale. Shetani hawezi kukuzuia kwenye uchumi, hawezi kukuzuia kwenye afya, hawezi kukuzuia kwenye ustawi wa jambo lolote lile. Utapenya, kwa sababu ndani yako umewekewa hatima ya kumaliza mwendo. Mungu hakukuleta duniani ili uishie njiani. Umewekewa ndani yako uwezo wa kuianza safari na kuimaliza. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo nikasema moja, unatakiwa kuwa na njaa. Unatakiwa kuwa na shauku ndani yako, njaa, hamu, kiu ya kutamani kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishi tu, usiende kinyonge kinyonge. Ndani yako uwe na njaa, uwe na shauku. Unataka kumuona Mungu, unataka kuona udhihirisho wa Mungu mahali wapi? Kwenye eneo ipi? Kwenye kipande kipi? Kwenye engo ipi? Kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye ajira, kwenye uongozi, kwenye siasa, kwenye nini, wapi ambapo ndani yako unatamani kumuona Mungu hapo? Wapi unatamani kumuona Mungu? Hapo unapotamani kumuona Mungu, lazima uwe na njaa na kiu na shauku ndani yako ambayo haitaziwilika kwa maneno ya vinywa vya wanadamu au mazingira unayokutana nayo. Kwa sababu watu wengi sana wanakwama njiani kwa sababu ya nini? Wanachokisikia na wanachokiona. Anaamua kutulia. Ile shauku ya kupambana, anapambana, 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 anafika mahali, nimenyosha mikono. Uwe na njaa ya kufika kwenye hatima yako, utafika. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na njaa, uwe na shauku. Kama kuna kitu ambacho ndani yako umekibeba, unatamani kukiona, unatamani kuona mabadiliko kwa watoto wako, unatamani kuona mabadiliko kwenye uzao wako, hiyo shauku, hiyo njaa isiondoke. Iwe ni asubuhi amka nayo, mchana shinda nayo, jioni nenda nayo, usiku lala nayo. Ukiamka unaamka nayo, unakwenda nayo, mchana usiku, mchana usiku, mchana usiku. Ghafla utaona mambo yanatokea namna ambayo sio ya kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikubali shetani asikukatishe tamaa. Na nikazungumza sentensi moja nikasema, kuna baadhi ya mazingira unaweza ukawa unakwenda unafikiri yani vile njaa inaongezeka, alafu unaona mateso yanaongezeka. Ipo. Umekuja hapa tunapiga fire. Yeah, biashara tunainua, biashara tunainua, tunainua fire. Inuka, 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 inuka. Unaenda hivi unakutana na bonge la hasara. Unaweza asifiwe sana. Ipo. Yapo. Unaomba kwa ajili ya afya, afya, afya. Hii. Wewe mama, kuna magonjwa yamejaa. Tunapiga fire hapa, tunaita ndoa, tunaita waliofungwa, ndoa zilizoibiwa zirejeshwe, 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 ziachiliwe kwa jina la Yesu. Njoo, njoo. Hey, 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 re, ba, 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 shit, shit, shit. Tunatoa na sadaka. Unaenda nyumbani usiku unakula kibano cha kufa mtu, makofi ya kufa mtu. Yapo. Na hiyo ndio vita yako unatakiwa uishinde. Kwamba pamoja na hayo ubaki imara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ubaki imara. Nikakueleza jambo la pili, unahitaji moto. Fire of the Holy Spirit. Moto wa Roho Mtakatifu uwake, usizimike. Kwa sababu huo ni utisho wako ambao unakupa uwezo wa kupenya mahali ambapo wamekuzuia. Adui wanaogopa utiisho wa Mungu. Adui zako wanaogopa moto wa Bwana. Na sisi hatushindani na watu, tunashindana na shetani na majeshi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukimwona mtu anakuzuia, sio huyo, kwa sababu kwa kawaida huyo ametoka mbinguni.
Alitakiwa kuungana na wewe. Kwa hiyo ukiona amekuzuia, maana yake kuna kitu kimefanyika ndani yake sio cha kawaida. Hata yeye hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo there is a spirit. Shetani anawatumia watu, Mungu anawatumia watu. Kwa hiyo lazima uone, piga fire, washa moto. Moto wake watakimbia, wataachia njia, utakwenda. Moto wake dukani, moto wake ofisini, moto wake kwenye nyumba yako, kwenye malango yako, moto wake kwenye maeneo yako ya kazi, moto wake. Hakikisha Roho wa Bwana anafurika hapo na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana Mungu. Mungu mwenyewe alipokuwa anataka kufanya uumbaji, alihakikisha kwamba Roho wa Bwana yupo. Na roho ya Mungu, roho ya Bwana ikatulia juu ya vile maji. Alafu akaanza. Alihakikisha roho yupo kwanza. Na alipokuwa anafanya vitu vinatokea. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya Roho wa Bwana ni kukifanya kile kilichosemwa kifanyike kama kilivyosemwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tafuta kwenye Biblia Agano la Kale utakuwa unaona mahali ambapo Mungu alikuwa akitaka kufanya tremendous things, vitu vya ajabu, vitu vya tofauti. Ulikuwa unasema, unasikia Roho wa Bwana akamjilia juu yangu. Roho wa Bwana akaja, Roho wa Bwana akafanya hivi, Roho wa Bwana akaja, Roho wa Bwana akafanya, Roho nini? Kazi yake ni nini? Ni kuachilia utisho, nguvu ya mamlaka, ili kile unachokisema saa hiyo kifanyike, yani asiwepo wa kuzuia. Haleluya, wana wa Mungu. Kuhakikisha Roho yupo, moto wake upo, utiisho wake upo. Ukae hapo, uende na wewe, utembee na wewe, hatua zako zisizuilike njiani, usikwame mahali. Na nikakueleza hapa, kuna baadhi ya vita tunapigana nazo hatukupaswa kupigana actually. Ilipasa watapanywe na ule moto wa Bwana unaowaka ndani yako. Kuna baadhi ya kamba tunasumbuka kuzikata za mauti za nini nini ndani yetu, zitakiwa zitapanywe na moto wa Mungu tu. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fire. Hakikisha kuna fire inawaka ndani yako. Roho ya Bwana ikija juu yako ni kama moto unawaka, inaachilia ujasiri. Na nikakwambia njaa na moto vinaenda pamoja. Kukiwa na njaa, Roho anakuja. Na Roho akija anaachia njaa tena. Jambo la tatu nikakwambia unahitaji nini? Neno la Mungu liwe hai ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kuna vita ambazo hazitahitaji uanze hey, mama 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 jekere bobo hey, achia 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 hey, napiga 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 hey. Kama Bwana alivyosema katika neno lake, ninatamka achia. Neno likiwa hai ndani yako, kuna vitu vinafanyika namna ambayo sio ya kawaida. Na nikakwambia watu wengi sana, changamoto tulio nayo Wakristo tuna maandiko kichwani na hatuna neno kichwani. Nilizungumza jana hii. Wakristo tuna maandiko. We are very superior kwenye kukariri maandiko. Tuko imara sana. Tuko majiant kwenye kukariri vifungu. Tuko vizuri. Ni vizuri ukariri andiko, lakini andiko linapaswa kugeuzwa kuwa neno. Kwa sababu mtu wa ndani chakula chake ni neno la Mungu. Yaani roho yako wewe kule mbinguni tunachokula ni neno la Mungu. Ndio chakula chako. Lazima ule neno ndio ukue. Kwa kama hauna neno huwezi kukua, huwezi kuongezeka mahali, huwezi kuchanua mahali. Na nikakwambia neno, andiko linageuzwa kwenda kwenye neno kwa kufanyeje? Kwa kutafakari na kwenda sawa sawa na lilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakwambia unapozungumzia kutafakari ni kulirudia rudia neno au sentence mpaka iumbike ndani yako, yani kama ilivyoandikwa uone kile kilichoandikwa kinawaka ndani yako, kinakuwa hai ndani yako. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio roho yako itakuwa. Unapita kwenye huzuni kubwa, unapita kwenye lango la madeni, lakini neno la Mungu kwenye kitabu cha Kumbukumbu linasemaje?
Uzao wako hautakopa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utakopesha mataifa, utakuja kukopa kwako, wewe hautakopa. Hili neno liwe hai ndani yako. Ukitaka kuchomoka hapo, kula hilo neno, kula neno kama Bwana alivyosema. Neno linasema rudia, rudia, rudia mpaka uone picha inaumbika ndani yako. Umegubikwa na hofu kubwa kwa sababu ya mambo unayokutana nayo. Neno la Mungu linasemaje? Mungu anasema usiogope. Kama nilivyokuwa na mtumishi wangu fulani ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Neno la Mungu ni la jana, ni la leo na hata milele. Halikuishia wakati wa Yoshua, linaishi hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa ulirudie, lirudie mpaka usikie ndani yako ile nafasi ya hofu inaondoka, alafu linakaa neno la Mungu pale. Hiyo ndio inayofanya neno la Mungu liwe hai ndani yako. Andiko litafunwe, ligeuzwe lile chakula, ndio linakuwa hai ndani yako, alafu linafanya kazi. Na neno likiwa hai ndani yako, ni Kristo yuko hai ndani yako, kwa sababu neno ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa Kristo akiwa hai ndani yako, what's happened? Maana yake unabadilika, unakuwa Kristo. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Hivi hii ni namna sisi tunavyoenenda, sisi si kama dunia hii inavyoenenda. Na ndio maana njia za Mungu si kama njia za nani? Za mwanadamu. Wala mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu. Awazavyo Mungu si kama anavyowaza mwanadamu, wala sio mtu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Anavyowaza Mungu si kama anavyowaza mwanadamu, anavyoona Mungu si kama anavyoona mwanadamu. Kwa hiyo unapokula neno la Mungu vya kutosha, ndani yako unageuzwa, unapewa macho, unaona kama Mungu anavyoona. Unaanza kuwaza kama Mungu anavyowaza. Unaanza kutembea kwenye frequency, kwenye njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ni nini hiki? Neno la Bwana. Ndio maana Paulo akasisitiza na neno la Kristo likae ndani, lijae ndani yangu, likae kwa wingi. Likae kwa wingi. Kwa sababu hiyo ndiyo taa ya Mkristo. Kama hauna neno la Mungu ndani yako, huna taa. Neno la Mungu ndani yako linakupa ufahamu, linakupa nuru. Saa unakutana na mazingira ambayo yamekaba, kwa sababu ile una neno la Mungu ndani yako haifanyi usikutane na mtego. Mitego itaendelea kuja, ili neno ndio itakusaidia kuvuka. Uone hapa pako hivi, uvuke vipi, ufanye vipi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liwe hai ndani yako, litakuwa nuru, litakuwa taa. Na ndio maana Yesu akasema kwamba ninyi kaeni ndani yangu. Akasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakifanyaje? Yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hiyo kigezo cha kuomba lolote ili upewe ni wewe kukaa ndani ya Kristo. Unakaaje ndani ya Kristo? Unatakiwa uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na maneno yangu yakae ndani yenu. Unaona, neno la Mungu likae ndani yako. Likikaa ndani yako, what's next? Utakachokuwa unaomba kitakuwa kinatokea. Yaani maana yake utakachokuwa unakifanya kitakuwa kinaleta matokeo. Kwa nini? Kwa sababu hautakosea kufanya. Utafanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Kwa nini? Kwa sababu una macho ya ndani yanayokupa kuona kwamba hapa nifanye, hapa nisifanye, hapa niongee, hapa nisiongee, hapa niende, hapa nisiende. Kinachokupa huo ufahamu na hiyo namna ni nini? Ni neno la Mungu liwe hai ndani yako. Nasikia raha naposema haya maneno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapie Bwana makofi na vigelegele mengi. Nasikia raha sana. Unajua vitu vya Mungu ni vitamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Neno la Mungu likiwa hai ndani yako, utajua hapa ni Mungu ananitesti. Ni Mungu ameruhusu. Mungu hawatumi watu wake mpaka hawajaribiwe. Kwa hiyo utajua kwamba hili limeruhusiwa na Mungu, hili halijaruhusiwa na Mungu. Kwa hiyo hutakuwa na papara. Utajua hapa nipige, hapa nisubiri. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utapata hekima, utapata ufahamu, utapata nuru.
Utajua uende wapi. Mazingira yoyote yale ambayo utakutana nayo ambao hujui ufanyeje, rudi tafuta neno la Mungu, litakupa ufahamu. Hekima ya Mungu inapatikana katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa kadri unavyokula neno, unakula neno, unakula neno, unakula neno, unazidi kuwa hai ndani yako, unazidi kufunguka, unazidi kuwa mwepesi, unazidi kunawiri, unapanda, unang'aa, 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 unazidi kung'ara, unaenda mbali. Neno la Mungu ndio linakupeleka huko. Halafu ule moto wa Bwana unashughulika na adui wanaokaa njiani kukupinga. Halafu ile njaa inakusukuma kuendelea kwenye hatima yako. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Haya mambo ya Mungu ni mazuri sana. Mambo ya Mungu ni matamu. Mambo ya Mungu yanapendeza. Usikae kwenye giza. Kula neno. Litafakari neno, lifanye neno la Mungu kuwa hai. Na Yoshua akasisitizwa, akaambiwa kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, andiko hili, haya maandiko yameze, yanywe, yakariri, yakae ndani yako. Alafu akasema uyatafakari, maana yake ugeuze andiko liwe neno. Ukishaligeuza andiko kuwa neno, alafu anasema upate kuenenda sawa sawa na yote kama yalivyoandikwa. Alafu anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa kufanikisha njia yako kunatokana na nini? Moja, neno la kitabu kisiondoke. Uwe na maandiko uwe nayo hapa kichwani, uwe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbili, hiyo haitoshi, uanze kugeuza yale maandiko liwe neno, liwe hai ndani yako. Likishakuwa hai ndani yako, uanze kwenda kama ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekwambia usiogope, nenda. Hakuna kuogopa, bila kujali walioko mbele yako ni wakina nani, bila kujali waliodhihirika kuonekana kukupinga ni wakina nani, wamejaa wako wangapi. Ila kwa kuwa neno la Mungu liko hai ndani yako, Mungu amekwambia nenda. Maana yake nini? Mungu ameshakuthibitishia kwa neno lake ya kwamba lazima upite. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafanya hivyo, ndivyo anavyosema kwamba ndipo utakapoifanikisha njia yako. Utakuwa tajiri sana, sijui nini, utainuka. Hayo yote yanakuja kwa neno la Mungu likiwa hai ndani yako. Kwa hilo tu utavuka. Kwa hilo tu utapata hekima ya nini ufanye. Mnanielewa watu wa Mungu? Haya, wale wa mtandao mnanielewa? Haya, nipungie mkono hivi. Amina. Kwa imani. Jambo la nne ni hili. La nne, la tano. Jambo la nne ni hili. Tunawezaje kumdhihirisha mtu wa ndani? Ni kuwa na maono na kuyaendea. Andika. Kuwa na maono na kuyaendea. Haleluya, wana wa Mungu. Margaret, hauna hata daftari, hauna peni? Nakupa ya kwangu. Hii peni na upako hii. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kuwa na nini? Maono. Alafu na kufanyeje? Na kuyaendea. Sikiliza nikwambie, Mungu ametuleta duniani hapa kwa kusudi lake. Haleluya. Hakuna aliyezaliwa hapa ambaye hana cha kufanya. Hakuna aliyewekwa ulimwenguni ambaye hana cha kufanya. Kila wakati unapokaa mahali ukaona ukajikuta hujui ufanye nini, maana yake you have lost direction, umepoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tupo duniani kimkakati, tupo kimpango. Kuna kazi ambayo lazima uimalize alafu ndio uende mbinguni. Na ndiyo maana mimi nimeshajisemea nafsini mwangu na kumwambia Mungu, sitakufa kabla sijamaliza kazi. Hata kama nimechelewa, nitaifanya huko huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kila mahali uko kwenye mazingira ambayo hujui ufanye nini, hujui uende wapi, hujui utende nini, maana yake umepoteza kitu. There is something wrong in you. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu hakuna aliyewekwa hapa duniani ambaye hana cha kufanya. Hakuna. Ukiona na mtoto na kijana nyumbani, Yupo tu anazunguka, anaenda anacheza bao, anarudi, anaenda anaangalia mpira wa Simba na Yanga, anarudi, anaenda kubeti, anarudi, anaenda kupiga soka kwenye vijua, anarudi, anakula, analala, asubuhi anaamka hivyo hivyo, anazuruazura tu. Ujua huyu amepoteza huyu kitu, anatia hasara. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfukuze nyumbani, mfukuze, haki ya Mungu, mfukuze. Ndio maana mimi nilitoka nyumbani nikaondoka nikajitafute. Nimetoka mbali sana, Kigoma mpaka hapa. Ukipanda basi unasafiri mwendo wa masaa kama 18 hivi mpaka ufike nyumbani. Basi kubwa linaenda spidi. Kwa hiyo nimetoka mbali. Mama amenifukuza nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu ametuumba kwa makusudi. Hakuna ambaye yuko hapa duniani hana cha kufanya. Ukiona huna cha kufanya, umepoteza. Ukitaka mtu wa ndani, Mungu atakubariki vipi? Kwa sababu Biblia inadhihirisha kwenye maandiko yake. Mungu yani anapokubariki anabariki wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaposogea mbele za Mungu unatafuta baraka za Mungu. Mungu nibariki. Akubariki nini? Unajua swali atakalokuambia Mungu, atakwambia una nini mkononi mwako? Kitu gani ulicho nacho? Musa alipokuwa anahangaika anatafuta msaada wa Mungu, Mungu akamwambia una nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Sio Musa tu, yule mama nafikiri sijui ni Mshunami yule ni nani, aliyekuwa anadaiwa, mume wake amekufa, amemwachia madeni. Amekaa, wamekuja waliokuwa wanadai wanataka kuchukua watoto wake wa kike waende wakawauze. Alipotokea mtumishi wa Mungu alimwambia una nini ndani? Yule mama akasema sina kitu chochote ila kachupa kama mafuta. Alikuwa mke wa mtumishi. Yes. Una nini? Akasema sina kitu. Hapo akasema ila kachupa, kumbe hamna asiye na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu akabariki kale kachupa. Akasema mimina mafuta yajae mapipa, akajaza vyombo vyote vya ndani. Mpaka ambia kuna kilichobaki. Yaani yule mama manake alikuwa anajaza hadi tubakuli. Kama kabakuli leta mimina, una ndoo leta mimina, zikajaa zote. Anasema kuna kilichobaki, akasema vyombo vyote vimejaa. Yule mama itakuwa alimimina mafuta hadi kwenye masufuria yenye maokoko ya ugali. Maana sasa alijaza vyote. Alisahau kama anatakiwa apike. Haleluya, wana wa Mungu. Alipojaza vyote ndio mafuta yakakoma. Hapo akamwambia nenda kauze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu, unamtafuta Mungu aje kwako kwenye lipi? Kwenye lipi? Na hapa leo nazungumza kwa habari ya kufanikiwa hasa. Yaani point hii inazungumza kwa habari ya kufanikiwa kwenda mahali fulani. Hasa ustawi wa maisha ya kila siku. Kwa sababu Mungu amesema watumishi wake walimuuliza Yesu, tumeacha kule wake, tumeacha mashamba, tumeacha kuvua, tumekuja. Utatupa nini sasa? Tunapata yani faida yetu ni nini? Akamwambia you will be blessed 100, utabarikiwa mara 100 duniani. Alafu kisha usema nini? Wa milele. Sasa mimi na hii point inaitafuta hiyo mara 100 ambapo Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Okay, utasema sina, mimi sijapata, sina ajira, oh, sina mtaji, sina hakuna asiye na kitu. Unaona nini mbele yako? Unawaza nini mbele yako? Unamwomba Mungu akubariki kwenye uchumi, uende wapi? Shida yetu hatuna ndoto, hatuna maono, tunazunguka tu. Yaani unahubiri ili iweje? Unaomba ili iweje? Unaimba kwaya, unaimba praise, unapiga vyombo, yani after all what next? What next? Ili iweje? Kwa sababu Mungu atajidhihirisha kwako ili kuenda na wewe kwenye kile ambacho unatakiwa ukiendee. Na unakiendeaje hali ya kuwa hata ukioni, ukijui, ukisikii ndani yako?
Mungu atakupa kitu kwa ajili yake, kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya enzi yake. Yani anataka akupeleke mahali ili yeye atukuzwe. Sasa wewe hata uone unapoenda, Mungu anakubariki vipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Tunafahamu wote andiko maarufu, pasipo maono watu hufanyeje? Acha kujizuia. Kitabu cha nini? Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Maana pasipo maono watu waacha kujizuia. Ndio maana kuna watu wanahangaika, leo anafanya hiki anaacha, anaenda huku anaacha, anaenda huku anaacha. Ukiona unahangaika namna hiyo, you have lost a direction, you have lost a vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wana wa Mungu. Ukikutana na mtu ambaye anahangaika, leo yupo kanisa ile, anahangaika, leo anaenda huku, leo anaenda huku, kaenda si kafanya hivi, kaenda si kafanya hivi, kahangaika huko na huku. Maana yake huyu mtu hana maono. Stick in one point. Mungu atakukuta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kaa mahali ambapo ni sahihi, unajua hapa kweli, hapa najua Mungu hapa lazima atokeze hapa. Unaona wapi? Hauna hata mkakati. Yaani tukikuuliza saa hii wewe mtu wa Mungu kwamba okay, wewe umekuja hapa kuomba kwa ajili ya biashara yako, Mungu aikuze biashara yako. Una matarajio baada ya miaka 10 utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Sisi wa Kristo hatuendi twendi tu. We are smart. Lazima uwe na mwelekeo unaouendea, uwe na njia unayoiendea. Usiende tu usipokuwa na njia unayoiendea, maanake utakuwa unakanaga hapa. Ukiona pana miba unachomoa mguu unakwenda unakanaga hapa. Ukiona kuna tope unatoka unakanaga hapa. Ukiona kuna mlima unatoka unakwenda unageuka unakanaga hapa. Unakuta kuna bonde unatoka unaacha. At the end of the time unazeeka unakufa ukiwa hapo hapo, hakuna ulichokifanya. Lazima uwe na mwelekeo ndani yako ambao unauendea. Haleluya wana wa Mungu. Uwe na kitu ambacho unakiendea. Nimekwambia lazima uwe na maono halafu uyaendee. Kwa sababu issue sio kuwa na maono, hapana. Maono yako ili yawe dhahiri, lazima ujifunze kuyaendea. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Mungu atajidhihirisha ukiwa unayaendea, ukiwa unaenda. Usiishi tu, usiende tu, usizurule zurule. Kuna watu ni wazurulaji kwenye akili zao mpaka basi. Yaani amesha kula mitaa, ameenda Ulaya, yani akili imeenda Ulaya, imezunguka. Yaani anazurula with no purpose, with no reasoning. Una nini ndani yako? Unaenda wapi? Mwelekeo wako ni upi? Kwa sababu usipokuwa na mwelekeo utajikuta unafika mahali unapoteana. Utafika mahali utapoteana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Mungu atajifunua kwako kama una mwelekeo. Unahangaika kutafuta pesa uzifanyie nini? Haya, kila mtu ajibu hili swali moyoni. Unatafuta pesa ili ufanyie nini? Kuna mtu amesema niyo nakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Unamwambia Mungu akuinue, uinuke, uwe na uchumi mzuri, ili iweje? Ili iweje? Unamwambia Mungu akubariki, akupe maisha mazuri, ununue na wewe gari, ununue nini, ili iweje?
Utumwagie tope barabarani eh? Au uwaringishie na waliokuwa na kusema aya, ngoja nitajenga, nikijenga watanikoma. Una maono? Unaenda wapi? Unaijua njia yako? Unaijua ndoto ulio nayo? Kwa sababu usipokuwa nayo utapoteana. Lazima uwe na kitu ndani yako ambacho unakiona na unakiendea. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokiendea unatakiwa ukiendee mpaka ukifikie. Kabla hujakifikia hutakiwi kuacha kukiendea. Kwa sababu shida nyingine tulio nayo na maisha yetu ya sasa, watu wengi wana maono ndani yao, lakini inapofika swala ya kuyatimiza, swala la kuyafanyia kazi, inakuwa shughuli. Kuna watu wana maono ndani yao tangu miaka 5 iliyopita, anasema nitafanya, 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 mpaka leo nitafanya, mpaka kesho nitafanya. Utafanya lini? Anazunguka tu na program kichwani mwake, anazunguka tu na kitu kichwani mwake, hajui ataanza lini. Haujawahi kuanza na uwezo kumuona Mungu kama hujaanza. Nenda kanyaga, maji yatapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuuliza, una kitu ndani yako? Na kama una kitu utaanza lini? Unasubiri nini? Kuna mtu namuuliza swali hapa, ana mpango ndani yake, anatamani kufanya kitu fulani, na mpaka sasa umepita mwaka wa kwanza, wa pili, miaka 3 na hajaanza. Na kuuliza, kwa nini huanzi? Unasubiri Mungu atakutoa hapo? Hautatoka. Chukua hatua, yafuate maono yako, ifuate njia yako. Hakuna ambaye alianzia juu. Ukiona mtu ameanzia juu atashuka chini. Kila aliyeinuka ameanzia chini akaenda juu. Una maono ya biashara, unasubiri mpaka upate milioni 10 ndio uanze? Unasubiri upate milioni ndio uanze? Utaanza lini? Kama hauanzi, wewe una maono, a dead vision. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa na maono yafuate, yaendee, bila kujali aina ya upinzani unaokutana nao, bila kujali aina ya shida inayotokeza njiani, kwa sababu suala la kufika kwenye hatima yako, nimesema kwamba inahitaji vita, lazima upambane. Kwenye kupambana kutimiza maono kuna njaa katikati, kuna kilio katikati, kuna miiba katikati, kuna michongoma, kuna utelezi. Lakini hakikisha ukiteleza haudondokei pembeni, telezea kwenye maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Maana kuna watu wanaogopa kusonga mbele kwa sababu kila anapojaribu kusonga mbele anaona vita, anaona giza, anaona upinzani, kwa anaamua asimame aache. Usiache, endelea. Kuna watu biashara zimekufa, kazi zimekufa, sio kwa sababu hawafanyi, hapana. Aliposogea akaona vita akaacha, na ameacha kwani kwa sababu ndani yake hakuna anachokiona kwa habari ya kesho yake. Lakini kama ungekuwa unaona ungeendelea mbele. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 17 mpaka ule wa 24. Hatuna watu wanaosonga mbele, hatuna watu wanaowaza mbali. Wewe umekaa hapa, Mungu akubariki, akubariki, kwamba yani upo tu wewe, ni biashara yako ya mchicha. Nani rafiki yangu Elia hayupo, ningemsema hadharani. Una maono ya kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unauza mkaa kila siku na unaomba Mungu akubariki huo mkaa.
Hauna kingine unachokiona. Yaani wewe akili zako zimewaza, zimeona mkaa tu ndo mwisho. Okay, inawezekana okay, hapo hapo Mungu akuinulie hapo hapo. Unauona mkaa hapo hapo. Yaani huoni, hujawahi kufikiri, hey. Umefungua kakibanda kanyanya unauza nyanya chungu. Na rafiki yangu Elia, yani bahati yake hayupo, lakini nitamsema ujumbe umfikie. Je, sawa, sio vibaya, umeanzia pazuri. Very good. Congratulations to you. Upewe zawadi, upewe hongera, upewe tano. Lakini je, ndani yako unaona kesho iliyo kubwa kutokana na hapo ulipo? Au umeishia hapo umeridhika kwa sababu unapata hela ya pango, unapata hela ya kula, unapata hela ya usafiri bajaji sasa hivi buku kwenda buku kurudi, unapanda bajaji unarudi, una uhakika wa kula, una uhakika wa kuvaa, na umeishia hapo hapo. Na unakuja kulia Mungu akubariki. Akubariki kwa kipi? Ndio maana hatuendi. Udhihirisho haupo kwa sababu hakuna anayeona mbali, hakuna anayeona kesho ya ajabu, hakuna anayeona kesho ya tofauti. Kila mtu anawaza hapa, anawaza hapa. Unatafuta Mungu akubariki, umesoma soma, umepata kaajira. Huo mshahara wanaokulipa wa 300,000, 4, 5, la 7, ndio umekaa umebweteka na unaota na kitambi eti Mungu nakushukuru umenibariki. Eti okay, Mungu amekubariki na umeishia hapo hapo, umeridhika kwa 600,000 kwa mwezi, kwa 500,000, 700,000 kwa mwezi, umeridhika nayo na unanawiri kabisa. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Ufalme wa mbinguni unawatafuta watu ambao wanawaza tofauti, wanaona tofauti, wanaangalia tofauti, wanaona vitu ambavyo wengine hawavioni, wanatazamia vitu ambavyo wengine hawavitazamii, halafu wanavifuata, wanakwenda. Hao watu Mungu huwa anawabariki kwa namna ya tofauti. Haleluya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 20 ule mstari wa 17 mpaka wa 24, neno la Mungu linasemaje hapa? Neno la Mungu linasema hivi, 20:17 24. Neno la Mungu linasema hivi: toka Mileto Paulo akaamua akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 22, basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu kwa thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Huyu ni Paulo mtume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Anawaambia, na hii ilikuja baada ya Paulo kusemeshwa na Mungu kwa njia ya maono kwamba kama ulivyonishuhudia huko, yakupasa sasa kwenda kunishuhudia Yerusalemu tena. Rudi, rudi kwa Wayahudi. Umepiga kazi ya kutosha kwa mataifa, unatakiwa uende kule. Paulo anapewa ajenda nyingine mpya, na akiwa anafanya huduma ndani yake mwishoni mwishoni huko kwa mataifa, anazunguka Efeso, anaenda huko, anatokea huko, wapi wapi, akafika mahali kila anapokwenda anasikia Roho wa Mungu anamshuhudia, anaambia natakiwa niende Yerusalemu, lakini naenda huko, ila ndani yangu Roho Mtakatifu amenificha, Sijui ni yapi yatakayonitokea, ila ninashuhudiwa moyoni, kuna vifungo, kuna taabu inaningoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mateso yananingoja. Sasa nifanyeje? Lakini kwa sababu ya ule wito, kwa sababu ya ile kazi niliyopewa, kwa sababu ya ule mzigo niliobebeshwa, sina budi, natakiwa niende. Sitakiwi kuendelea kukaa hapa na siwezi kuendelea kukaa hapa. Itanibidi tu nikwende, hata kama ndani yangu nasikia huzuni, naona mateso mbele yangu, naona tabu mbele yangu, lakini natakiwa niende. Na mimi siyahesabu haya mateso kuwa kitu kwa ajili ya ile kazi, ule wito niliopewa ndani yangu. Watu wenye kitu ndani, watu wenye maono ndani, watu wenye msukumo ndani yao hawaogopi taabu, hawaogopi giza. Shida ya watu wanajihurumia. Nenda, hata kama kuna giza, kuna taabu, kuna miba, wewe nenda. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako ataitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Hata kama kuna mateso, nenda, usijihurumie. Fanya kazi kwa maono, fanya kwa bidii. Wewe huna hela, unalala saa 4, unaamka saa 2 asubuhi. Hujafanikiwa, unalalaje masaa 6 kila siku throughout the week? Wiki nzima masaa 6 umelala na umeridhika. Yaani hakuna kitu kinachokuamsha usiku, hakuna kitu kinachokukereketa ndani yako, hauna kitu kinachokusukuma ndani yako. Paulo anasema taabu inaningoja, mateso yananingoja, miiba, michongoma inaningoja, lakini sina budi, natakiwa niende, natakiwa nifanye. Fanya, songa mbele, nenda. Unahofu nini? Unaogopa nini? Unazunguka zunguka ili utafute nini? Unaridhika na hali ulio nayo ili iweje? Na Paulo akawaambia sentensi ngumu sana, akasema mimi ninaenda, ila najua hii ni mara ya mwisho ya mimi kuonana na nyinyi, hatutaonana tena. Yaani alijua ninapokwenda, pamoja na yote mimi nitafia huko huko, huko sitarudi tena, lakini naenda kwa sababu kuna kitu natakiwa nikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo natakiwa nilitimize. Unapokuja kwenye swala la kupambania maono yako, mauti si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kifo si kitu. Wanaokuzuia si kitu. Simama kwenye njia, songa mbele. Na unasongaje? Uwe naona kitu unachokiona ili Mungu akuinue katika ukuu wa ajabu. Usiwazewaze tu hivi vidogo vidogo hapa. Simama kwa miguu yako. Nisikilize vizuri. Kesho ni lini? Kesho ni juma ngapi? Ijumaa. Ijumaa. Ijumaa kesho tutafanya jambo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutapiga fire hapa. Na hii fire. Yaani mimi nataka utoke hapo ulipo uende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Uchomoze by force, by power. Na maombi ya kesho ni ya kukulazimisha utake usitake. Na wengine nitawaombea maombi magumu sana. Yaani upupu uwasha ile kwenye kitanda chako. Ukilala uamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Kesho tunapiga power. Mnatakiwa mchomoke hapo. Sio mnatiatia tu mwaka wa kwanza, miaka 5 huko hapo hapo unatafuta nini? Unatafuta nini hapo? Unatafuta nini? Kwa jina la Yesu, pepo toka, shindwa kwa jina la Yesu. Kesho tunapiga maombi hapa. Kwa hiyo maombi haya tutaambatanisha na sadaka maalum. Unaweza ukachukua bahasha leo au kesho, lakini andaa sadaka. Tunahitaji kufungua mlango wa maono, watu waende.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kufungua lango kubwa la maono, watu waende, watu wachomoze. Kama hujielewelewe nini ufanye, we njoo. Hivyo hivyo utaelewa kesho baada ya maombi. Utatokeza. Haleluya. Haleluya. Watu wa mtandao na ninyi mmenisikia vizuri. Kesho usikose. Tutapiga fire hapa. Hakikisha unahudhuria. Na kama uko kwenye unaniangalia kwa mtandao, uko hapa Iringa karibu, fika. Njoo hapa kesho. Tufanye kitu. Kanisa la Mungu tunatakiwa tutoke kwenye giza tukae kwenye nuru. Tunahitajika tuchanue. Amen. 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 Mchungaji alikuwepo hapa au? Pastor, naona maono, yani hadi hawezi kuona, naona maono. Amina, karibu sana mchungaji. Na naomba tuwahi. Amina. Mungu akubariki sana. Karibu mama.
Ubarikiwe pia. Yesu akutunze. Tuombe bahasha. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mfalme kwetu. Mtumishi wako ametoa unabii kwamba kesho tutaomba mbele za uso wako, na tunaamini wewe utashuka na kutuhudumia. Nasi tunaleta hizi bahasha. Maombi haya tutaambatanisha na hizi sadaka tutakazotumia hizi bahasha. Baba, pokea sadaka zetu, lakini pia pokea hizi bahasha ambazo watoto wako tunaenda kutolea kesho. Roho Mtakatifu kawe mwalimu kutukumbusha nini tufanye, tutoe shingapi, tutoe nini, tusaidie wewe. Roho ni mwalimu, ukawe mwalimu kwa kila mmoja wetu. Kila atakayeshika hii bahasha ukamfundishe akutolee kitu gani. Bwana, nenda na kila mmoja wetu. Mungu, tunaenda kutolea tena sahihi sadaka zetu ambazo tumezishika mikononi. Tunaomba zikawe baraka kwa ajili ya kila mmoja wetu atakayekuletea hata saa hii. Mungu, usimpungukie. Tembea naye siku zote za maisha yake. Bariki na vyanzo vyetu vya mapato vikawe nuru na mwanga huko tuendako. Roho wa ajabu shuka sasa na hata milele. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu utoe sadaka kisha enenda kwa amani ya Bwana, kamtumikie kwa furaha.